Indeed, justice at last, according to the families of the victims of the killer police officers who received their sentences today. After 7-year wait, the late Willie Kimani's family is glad that the long and nerve processing process actually concluded with the stiff sentences to the killers and accomplices. Now, Willie Lusige visited the families of the late lawyer and taxi driver Joseph Muiruri and filed the following report.
It has been a 7-year wait for justice for the late lawyer Willie Kimani's mother Elizabeth and father Paul Kinuthia. Buried in memories of their slain son and exhausted by a long legal process, they stand at his grave in their home in Kikuyu, Kiambu County. Just as their son rests, so have their struggles in the corridors of justice.
Kimani ni mtoto wangu wa mwisho. Nasema mimi nasumbuka sana hiyo mtoto. Kutoka primary mpaka secondary mpaka university. Ukiangalia hii boma sasa hakuna chochote, inakauka. Mali yangu namaliza na hapo. Mwishowe kulifanyika vile kulifanyika.
Early 2016, three men, lawyer Willie Kimani, his client Josephat Mwenda, and their taxi driver Joseph Muiruri, disappeared after they were last seen at a police station in Syokimau. That morning, Kimani and Mwenda had attended a court session in Mavoko for a case Mwenda had filed against a police officer.
Alikuwa anabeba Willy, walikuwa wanaenda Mavoko, Rocots, na after that kulikuwa na abduction, after that killings, na up to date.
2 weeks later, bodies of the three were found nearly 100 kilometers away in a river in Oldonyo Sabuk.
Kwanza wakati wale walipatikana, nitembea na mlele, nilivuka pale kuanguka, sababu nilikuwa kana ni kama mimi nakufa.
Mi nikaitwa, nikaingia City Mortuary. Kuna vile wanakuanga wamewekwa, lakini hata first sight iliniambia tu ni Jose.
The search for justice has not been easy from the arrest of the officers in mid-July 2016 to the start of the trial in November of the same year.
Ile kitu nafurahia Mungu sababu ametufikisha those 7 years, although kuna mambo ya kuna kupanda na kushuka, lakini ametuwezesha kufika hapo.
Kila makati wa kesi anakuja kuchukua mimi na gari akanipeleka. Hata manguo zake ile alikuwa nanunulia mimi, niko na miaka mingi sana. Ni nguo moja mimi natumiaga wakati naenda kotini.
According to the families, their toughest day was on December 16, 2022. Two convicts in the murder case pleaded for forgiveness before Justice Jesse Lesit at Milimani Law Courts during the sentencing hearing. The families painfully and vividly remember it was on a Thursday.
Na kupenda kwangu nisikia wanafungwa, wacha bila wanaomba. Atafungwa miaka kidogo, baada wakatuza watoto wangu. Mimi na hawa wanakiwa nini? Si wafungwa. Fungwa maisha.
On Friday, the High Court sentenced former police officer Sergeant Frederick Oleleliman to death. His three co-accused were slapped with 20 to 30 years sentences.
Is sentenced to 20 years imprisonment in each of the three counts.
Lawyer Willie Kimani's father wanted stiffer sentences for all the accused.
Wafungwa maisha. Akufia huko jela.
With what they hope is a lead on the case, taxi driver Muiruri's sisters say the family can now finally have some closure.
Nafurahi juu kesi yetu haikupotea. Hakuna siku tumeambiwa faili zimepotea, hata kama imekuwa ikipostponiwa, but bado imetendeka. Remember hizo miaka 7 hatujaweza hata ku cement for Joseph. Juu tulikuwa tunasema pengine waseme wanataka ushahidi. Saa unajua watu wanachimbuliwa chini wakitafuta ushahidi. Pengine DNA ama ni saa hatukuwa hata tumemcementia.
Both families hope police reforms will prevent cases of forced disappearances and extrajudicial killings.
Tunataka kesi ikatwe. Tuache kumfikiria hiyo maneno ya hiyo kesi. Ukisikia mtu namna hii, Hakika nikiweka hiyo maneno ya Willy kwa kichwa yangu, usiku hiyo sipate usingizi tena. Nikirudi nione hiyo picha iko hapo, nafikiria yeye mtoto. But don't mind. Don't mind.
Tutakuwa at least tuko free tukijua hao watu wako mahali wamefungwa, ati hawezi fikia mafamilia. Hiyo si ni one thing. Kitu ya pili, ile kitu najua hatutaiona Joseph tena, lakini okay, huwezi sema ile sentence watapewa ama jaji ile kitu ataamua, but ile kitu nasema hao watu wanafaa punishment yenye mtu mwingine akifikiria kuua, akiangalia wao watu wamefungwa kiasi gani ama miaka ngapi ama maybe life sentence, hata yeye ataogopa. Kulose a brother in that situation, kujua ni mtu amemtoa uhai, I think nimekuja kugundua that is the painest side.
Willy Lusige, KTN News, Kikuyu.
All right, so now Amida